Suratul Baqara sura ya pili aya 213 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
213. Ndio
Watu wote walikuwa wa dini moja,
watu wote walikuwa dini moja tu, ambayo hiyo dini ni ya Mwenyezi Mungu. Walikuwa katika dini ya haki ambao ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kisha
dini ya haki alikuja nao Nabii Adam, kisha wakakhtilafiana.
aha, ndio Kisha hawa watu wenyewe wakakhtilafiana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Qur'ani sura ya 16 aya 36.
Sura ngapi?
Sura ya 16
Aya inasema sura 16 aya 36.
aya 36.
Mwenyezi Mungu anasema
Hasan, wewe fungua kimaandiko.
sura 16 aya 36, anasema Mwenyezi Mungu, na bila shaka tulimpeleka mtume katika kila umma
Ndio, bila shaka tulipeleka mtume katika kila umma. Kila umma ilipewa mtume ambao huyo mtume alikuja na dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Na tukisema dini ya haki, maana yake alikuja na maneno ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende
ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu.
ya kwamba watu wote walikuwa wanatakikana wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja pasina kumshirikisha na chochote, na kwamba hao wajue ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo Mungu mmoja peke yake, na ndiyo ujumbe ambao Mwenyezi Mungu alituma naye manabii. In proper English language, the same message that was given to all the prophets is only one message. That is La ilaha illallah. That no one has the right to be worshipped except Allah. Nielewe vizuri, ukae kwa makini unisikilize. Sishambulii dini ya mtu. Natoa maneno ambayo Mwenyezi Mungu amepatia watu. Wewe ukitaka kufuata, fuata. Kama hutaki, shauri yako. Ukiangalia, nikisema kwa lugha ya kinyumbani, warora mĩtugo ĩrĩa ya Mũgĩkũyũ wa tene nĩ ya kũhoya Ngai ũmwe. Magĩthiĩ hau Kĩrĩnyaga makĩhoyaga makiugaga Ngai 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 nĩ ũmwe tu. Wamwĩra Mũgĩkũyũ wa tene Ngai ena mwana, ndĩramenya Ngai kĩ matirĩtĩkia. Hiyo ni yako inakuwa. Mũgĩtiga mĩtugo ĩrĩa ya kũhoya Ngai ũmwe, mũkarehe mĩtugo yanyu. Ukaleta mitugo, ukaleta maneno ambayo ni ya kusema mtu ambao Mungu amemuumba ni mwanadamu, ni Mungu. Sasa Yesu atakuwaje Mungu? Leo tuko na Mungu mwingine ambaye ametokea huko Western. Western inanishangazaga sana. Zamani alitokea nabii mwanamke akadanganya watu Yesu anakuja. Ukatokea tena Yohana, Yesu mwingine wanamuita Jehovah Wanyonyi,
Mungu huyo
wakasema ni Mungu. Kwa sababu gani?
Yesu atongareni,
Kaleta tena Yesu wa Tongareni. Sasa saa hizi kuna mama ya Yesu mwingine hapo huko Western, Busia huko Matayos, na mjui mtoto wake yule Yesu wa Tongareni iko Yesu alitokea huko. Yaani huyu ni mama ya Yesu na ajui huyo Yesu mtoto wake hapo Tongareni ni Yesu. Yaani vituko tu. Endelea maneno ya Allah
mwabuduni Mwenyezi Mungu
ya kwamba hao manabii wote waliletwa na ujumbe na Mwenyezi Mungu waliwatuma, akawaambia waambie watu ya kwamba wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake
na mwepukeni Ibilisi.
Aha. Na muepuke Ibilisi. Maana ukishapata mtu ambaye anatoka katika njia ya Mungu anasema Mungu wa sawa si Mungu, kuna Mungu mwingine, huyo amefuata Ibilisi tayari, automatic. Twende.
Mwepukeni Ibilisi mwovu, basi wako miongoni mwao ambayo Mwenyezi Mungu amewaongoa.
Aha. Aha. Wako wanadamu miongoni mwao ambao ndio Waislamu, Mwenyezi Mungu amewaongoa akawapeleka katika sirata almustaqim, katika njia iliyonyooka, ya kwamba Hawamwabudu Mungu na chochote. Wao wanajua ya kwamba Mungu ni Mungu mmoja peke yake. Maliza.
Na wako miongoni mwao ambao upotevu umethubutu juu yao.
Aha. Umedhihirika. Kuna wengine ambao upotofu umedhihirika juu yao kabisa. Sasa hii kazi ya nani? Kazi ya sheitani. Ukisoma Qur'ani sura ya 25 aya 50, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, 16:52, yaani Mwenyezi Mungu akituma nabii, nabii akakuja na ujumbe wake. Kuna wengine shetani anakuja anapanda mambo yake pale, anatengeneza tengeneza, anataka kuonesha taghut, yani batili yote, alafu wewe unafuata. Sasa hii maneno ya kumwabudu Mungu mmoja ndiyo maneno ya manabii wote. Mungu ni mmoja, hawezi kumtuma Musa akamwambia nenda kwa wana wa Israeli ukawaambie wakuwe wao ni Mayahudi ama wakae katika dini ya Uyahudi. God can never only be one. And then he tells Moses, I appoint you as a prophet. Go and tell the children of Israel that they should be in the religion of the Jews. Tena akuje amchague Yesu kama mtume, amwambie Yesu, nenda ukawaambie watu wakuwe katika dini ya Ukristo. Tena huyo huyo Mungu akamchagua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nenda kwa watu ukawaambie wakuwe dini ya Uislamu. Sasa huu Mungu atakuwa hajielewi. Aambie Musa, waambie Wayahudi ama wana wa Israeli wakuwe dini ya Uyahudi. Kisha mwambie Yesu, we Yesu, ambia watu wakuwe Wakristo. Tena mchague Muhammad kuwa mtume, amwambie Muhammad, nenda ukaambie watu wakuwe Waislamu. Atakuwa si Mungu wa kweli.
Yani one God different message.
Ndipo sisi Waislamu tunatangaza wazi wazi, netoraria haha muthenya marigiti wazi kabisa ya kwamba Mungu ni Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu na Musa ni mtume wa Mungu. You can never be a Muslim unless you believe in all the prophets. And believing in all the prophets, you must believe in them with one only same message. The message that was brought by Moses, the message that was brought by Jesus, the message that was brought by Muhammad, the message that was brought by John the Baptist, the message that was brought by Dawood alayhi salam. All is only one message, that you should worship God, no other one. Hii ndiyo dini ya haki. Nipatie Suratul Baqara, sura ya pili, aya 185. Amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. We make no distinctions among the prophets of Allah. As a Muslim, we believe in all the prophets of Allah. Kama Waislam, tunaamini mitume wa Mwenyezi Mungu wote. Soma haya. Na nilikuwa naomba Sheikh kaka amesha. Kitabada iska dhaaf. Adaan kula hadlaya kaka.
Ya pili aya ya 285 inasema hivi, mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake
Aya 100. Aya. Ndio. Aha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamini yaliyoteremshwa kwake.
kutoka kwa Mola wake.
Horta afwan, rali iga qabo. Markan aniga wacdinayo ciyaar ciyaar male. Meeshan waxa
Inasema hivi Qur'an Suratul Baqara sura ya pili aya 285.
Ndio, asante.
Nasema hivi, mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo.
Aha, endelea. Na Waislamu pia wameamini hayo.
Hao wote wamemwamini Mwenyezi Mungu
Hawa wote Waislamu hao wote wamemwamini kwanza Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo msingi muhimu. This is the main issue. You can never be a Muslim unless you believe in Allah tabaraka wa ta'ala. How is your belief to Allah? That He is immortal, that He is everlasting. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Neither is only one. Allahu Samad means self-sufficient. The only place in the Holy Quran that Allah has mentioned as Samad. Lam yalid, neither was he begotten. Walam yulad, neither was he begotten. Walam yakun lahu kufuwan ahad. And there is nothing likeness of Allah. Allahu ahad, Ngai ũcio wa igũrũ nĩ Ngai ũmwe. Allahu Samad, gũtirĩ Ngai ũngĩ arahota kũhoywo na ũhoro wa ma nĩ Ngai ũmwe wa igũrũ, mũmbi wa igũrũ na thĩ. Lam yalid, ndaciaraga. Walam yulad, gũtirĩ mũndũ agũciara Ngai. Walam yakun lahu kufuwan ahad, na gũtirĩ kĩndũ ĩrahanana na Ngai ona hanini. Sasa twende.
na wanaamini malaika wake
Na tunaamini malaika wa Mwenyezi Mungu wote. We believe in all the angels of God.
na vitabu vyake.
Na tunaamini vitabu vya Mungu, Qur'ani, Taurati, Zaburi, Injili na manabii waliokuja nayo yote. Sisi kama Waislamu tunaamini. Hauwezi kuwa Muislamu ukamwamini Nabii Muhammad ukasema mimi simuamini Yesu. No, tunaamini wote, na hakuna Muislamu ambaye, hakuna mtu duniani ambaye anamjua Yesu ama anamtambua Yesu mwana wa Mariam kuliko Muislamu. Kama iko meza wazi. Twende.
Inasema hivi, yani Waislamu wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake yote.
Asante. Aha. Ndio. Na sisi tunawaamini mitume wake wote. Aha.
Na hao Waislamu na mtume wao
Na hao Waislamu wana mtume wao. Sisi Waislamu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunasemaje?
husema hatutofautishi baina yao yoyote katika hao mitume.
Husema hatutofautishi baina ya hawa mitume hata kidogo. Hapo ni moja. Sasa watu wanakaa juu ya meza kila siku na watu wanauliza Waislamu kila siku, nyinyi mnasema Taurati iliharibiwa, nyinyi mnasema Injili iliharibiwa, nyinyi mnasema Injili hakuna sahihi, nyinyi Waislamu mnasema hii tuko naye ni fake. Inakuwaje? As Muslims you claim that the Injil was corrupted, that the Torah was corrupted. How shall it be? And we have the Bible that has got the Injil, the Torah. And I'm telling you today that the Bible doesn't have the Torah and doesn't have the Injil. The Torah ilimalizwa kitambo. Nipe hiyo kitabu hiyo, African Bible. Chukua kitabu ya Makabayo wa kwanza 1:53, anza maneno
Aya, kitabu cha Makabayo.
1:53. Mimi naenda tu kwa short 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 short, alafu nikuje sasa. Sisi kama Waislamu tunasema ya kwamba na tumeamini na Allah ametueleza na tunakubali katika Quran sura ya 4 aya 157, Allah anasema wa qawlihim inna qatalna masihu Isa ibn Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu. Allah anasema na kwa sababu ya kusema kwao ama kwa ajili ya kusema kwao, sisi tulimuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu. Nauliza Wakristo yoyote mahali popote Duniani? Nataka nijibu swali. Why did they want to kill him? Who killed him? 3. Swali tatu.
Haya.
Alitaka kuuawa kwa nini? Nani alimuua kama kweli kauawa? Na nani alimnusuru? Hiyo swali tatu ukijibu basi na mimi naenda nawe kanisani. Soma haya.
Tuanze 52. Nasema hivi, hizi zilikuwa amri za mfalme
Aha. Hizi zilikuwa amri za mfalme. Mfalme gani? Mfalme Nebukadreza.
zilizotangazwa kote katika miji yake, milki yake.
Yote katika miji zake za Israeli Nebukadreza akatangaza, akasemaje?
Akaweka na wakaguzi kote kote kuangalia wenyeji, na akaagiza miji ya Yuda itoe sadaka, kila mji kwa zamu.
Aha. Endelea.
Wenyeji wengi sana wakashirikiana kutenda uovu humo, yani watu wote walioasi sheria
Aha. Watu wote walioasi sheria. Sheria gani? Sheria ukisikia ni lugha ya Kiswahili, kwa Kiingereza law, kwa Kiebrania Torah, kwa Kigiriki Torah, kwa Kiebrania Taurati, kwa Kiswahili sheria. Wakaasi Taurati ya Musa, wakaasi Taurati aliyopewa Musa. Endelea.
wakaasi sheria,
Wakaasi sheria.
yani watu wote walioasi sheria,
Aha.
ikawalazimu Waisraeli wema kujificha mahali popote pa kimbilio.
Unaona, kuna Waisraeli wema, kuna Waisraeli wazuri kama vile inavyosema Qur'an. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab. Min maana yake miongoni mwao walikufuru, na miongoni mwao walikuwa sawa. Hii ni elimu mnatakana mfundisho kanisani, sio kubeba Biblia hapa. Ni uramenya Yesu ni mwathani, ni uramenya oka hatuthie kanitha-inĩ, ni uramenya haha ni Ngai, moyo ugai Yesu ni munene, munene munene, ugai Yesu ni wasiama. Go! Bas, unaenda home. Hii maneno imeandikwa kwa Biblia. Maliza.
Inasema hivi, siku ya 15 ya mwezi wa Kislevu ya mwaka 100
Hey. Aha. Hasa nataka Makabayo wa kwanza 1:53.
haya, ikawalazimu Waisraeli wema kujificha mahala popote pa kimbilio.
Aha. Endelea. Endelea 54.
Ndio inaendelea 54, inasema hivi, siku ya 15 ya mwezi wa Kislevu.
Aha. Kislevu maana yake ni mwezi wa 9. Mungu, Biblia haijui January, Biblia haijui February, Biblia haijui March, Biblia haijui April, Biblia haijui May, wala hizo miezi ambao nyinyi mnatumia sasa. Hii miezi yote ni ya kipagani, ililetwa na wafalme. Ndio unaona Waislamu they have their calendar. Inaitwaje? Hijra. Mwezi wa kwanza inaitwa Muharram. Ni mwezi ilianza wakati ambapo kuhesabika wakati mtume alipohama kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Ukisoma kitabu cha Kutoka 16, hii ndio itakuwa mwezi wa kwanza kwenu, inaitwa Abibu. Ndio wanaita wazungu Exodus. Is when Moses moved from Misri going to Canaan. Hapo ndio ilianza mwezi. January ni mwezi wa Mungu wa Kirumi, anaabudiwa siku 31. February is worshipped 31 days. February is a female goddess from Rome. She's being worshipped 28 days. 31 minus 28, 3 days. 3 days, no worshipping the female goddess because she is unclean because of her menstruation period. Which books do you read? Unasoma kitabu gani? Endelea. Alafu wewe kuja hapo, kaa hapo.
Aya, sema hivi,
Niambie, Yesu Mungu, nene nene, wewe endelea. Wewe ukahau, ũikare ũnjĩre, nĩ ũramenya Yesu nĩ Ngai. Aya, tũtirarega Yesu nĩ Ngai. Twĩre atuĩkire Ngai rĩ? Utuambie alikuwa Mungu lini? Sisi kama Waislamu hatumdhalilishi Yesu, tunamwamini.
Kama mtume wa Mwenyezi Mungu, na hakuna Muislamu atakayekuwa Muislamu mpaka amwamini Yesu. Na hatushambulii dini ya mtu. Wanasema Kenya is a democratic country, so we are speaking of our minds and we are speaking of the truth. Twende.
Anasema hivi, siku ya 15 ya mwezi wa Kislevu ya mwaka 145, wakati wa chukizo la uharibifu katika altere ya sadaka na katika miji mingine ya Yuda altere nyingine zikajengwa, na barabara ni mbele na nyuma, wakafanya sadaka ya mafukizo. Vitabu vyote vya sheria
Vitabu vyote vya sheria za Taurati za nini ilivyopatikana ikararuliwa raruliwa na kuchomwa moto.
vilivyopatikana vikararuliwa na kuchomwa moto.
Haya, sasa Taurati ilichomwa moto, hii mlitoa wapi? Waxaan waa wareer ya wax u sheega. Vitabu yote ilichomwa, kitabu kinasema. Sasa hii wanasema ni Taurati, ilitoka wapi? Na mtu yeyote alionekana anafuata sheria na Taurati ya Musa anauawa kwa amri ya mfalme. Soma maandiko, maliza.
Inasema vitabu vyote vya sheria vilivyopatikana vikararuliwa na kuchomwa moto.
Aha. Vilifanyaje? Aha. Endelea.
Na mtu ambaye nyumbani mwake kitabu cha agano kilipatikana
Mtu yoyote ambacho kitabu cha Agano Israeli, Agano la Musa, Taurati ya Musa itapatikana kwake nyumbani,
akauawa kwa amri ya mfalme.
hakika atauawa. Anybody with the Torah will be killed. And all the Torah was burnt down. Secondly, it was all scattered into pieces. Who brought you this that you are? Very big question. Sasa ama hii elimu ni kubwa, elimu ya mwonya hautatibia. Mimi nashangaa, ama hii elimu ni kubwa. Biblia inasema Taurati yote ilichomwa. Haya, kama ilichomwa ikararuliwa, hii ambayo mnasema ni Taurati, hii ambayo mnasema ni Injili, mlitoa wapi? Na ule alipatikana anaijua hiyo Taurati ama ako na Taurati anauawa. Na sahihi iko hapa ni gani? Hai. Statement police station. Habari kwa watu wa gazeti, kujitetea kotini, imani yako kanisani. Hapa ile imeandikwa. Sasa ndio unaona mwandishi wa hiyo kitabu hata hajulikani ni nani. Kila siku wanakuja alafu wanaenda. Naona Jose yuko hapo. Mpe mic.
Haiko huyo bwana Rasta.
Nani alikuja kwanza?
Rasta huyo.
First come first serve.
Ana majibu, anajua, anasema anajua mwandishi wa Biblia na mtume wake.
Haya.
Kujitetea na nini?
Mambo.
Fiti fiti mzai.
Viti ngapi hiyo?
Vile tu nataka.
Haya, safi kabisa. Wacha tuende kijenzi. Aha. Ulikuwa unaitwa nani? Ivan.
Correct.
Sawa, sijasahau.
Ah.
Ehe.
Asante, asante.
Swali.
Sasa hiyo story ya vitabu yenye umesema.
Sio usiniwekelee. Ni mimi nimesema.
So wewe ndio ulikuwa unaongea hapa.
Huyo alisoma nini?
Alisoma wewe ukisema.
Alisoma nini?
Sijui
Hebu mpe mic, rudia hiyo andiko 1:53. Anza 55.
nasema ni kitabu gani?
Makabayo wa kwanza 1:53.
Makabayo.
Makabayo iko hapa.
Hiyo ni nini?
Hii ni Biblia takatifu.
Na hiyo ingine?
Ni Biblia takatifu.
Hii ni nini?
Biblia takatifu.
Haya, wachana na hii.
Hii
Wachana naye. Hata hii ni Biblia Haya, soma hii Biblia takatifu.
takatifu.
Makabayo 1:55, 54.
Haya.
Anza 56 direct to the point.
Haya.
156.
Amesema hii ingine si Biblia, toa hapo.
Ametia shaka hii.
Lete hii, lete.
Usijifanye unapiga simu.
Anasema hii ndio Biblia takatifu na hii Biblia takatifu. Haya soma. Haya hii shikia yeye, hata usiweke hapo.
Haya, tutamsomea. Nasema hivi, siku ya 25 ya Kislevu mwaka 145 waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu, na katika miji ya Uyahudi kila upande walijenga vi madhabahu vya sawa miungu na vitabu vya sheria walivyokuwa wamepata
Aha. Aha. Asante. Aha. Umeanza 53, enda. Endelea. Aha. Aha. Aha.
walivirarua vipande pande wakaviteketeza moto.
Aha. Aha. Endelea.
Mtu yoyote alipatikana na kitabu au alionekana anafuata sheria alihukumiwa kufa kama alivyoamuru mfalme.
Ah. Ndio. Aha. Aha. Anafanyaje? Mpe maji.
Aya, soma pia hapa.
Eh?
Soma pia hapa.
Mimi sina tabu, sio ni nini?
Anapoteza muda jamaa,
Acha ubishi, mpe huyo mic kama una swali. Mpe huyo.
usipoteze muda bana.
Patia Joseph.
Joseph karibu.
Swali yako. Unajua wazungu wanasema if you cannot overcome an obstacle, avoid it. I'm not here to waste time. Siko hapa kupoteza wakati.
Swali yangu ni Qur'ani 3:50 mpaka 53, 52.
Haya, Korani 3:50 mpaka 55. Hakuna shida, wacha asome hiyo alafu anijibie hii ya Biblia. Mimi sina tabu.
Sura ya 3, Surat Al-Imran,
50 aya 50.
kutoka aya 50 mpaka aya 52 anasema isomwe.
Aha. Isomwe.
Inasema hivi,
Eh.
sura ya 3 aya 50, na nitakuwa
Aha. Ah. Sadikishaji.
msadikishaji wa yale yaliyokuwa kabla yangu katika Torati, na nimekuja ili nikuhalalishieni baadhi ya yale mlioharimshiwa.
Asante. Asante. Aha. Ah. Aha. Mpe mic.
Hii ni Qur'ani mwaka wa 610.
Sijakataa.
Inasema Isa amekuja kukamilisha,
Mwaka wangapi?
kuhalalisha na amekuja kutimiza yaliyo katika Taurati.
Aha.
Na ile umesoma ni kitabu ya Makabayos. Makabayos aliishi 160 BC. Yesu akazaliwa around 4 BC. Qur'ani ikakuja 610. Sasa hii Qur'an nasema Yesu amekuja kuthibitisha yaliyo katika Taurati. Na ukisoma aya nyingine nasema Waislamu wanaambiwa waamini yaliyo katika Taurati. Swali yangu, hii Taurati ambayo Yesu Isa anathibitisha katika Qur'ani ni hiyo imeharibiwa ama kuna Qur'ani nyingine?
Mpe mic.
Ama kuna Taurati nyingine?
Waislamu mpo? Waislamu mpo? Wasiokuwa Waislamu mpo? Mimi najibu swali yake na yeye ajibu ya nani? Anauliza hii Taurati ambayo Yesu amekuja kusadikisha ni gani? Mimi sina tabu, jibu siko hapo hapo. Hassan, mpe jibu hapo hapo aya yake.
Inasema hivi,
Eh.
kuhalalishieni baadhi ya yale mlioharimshiwa, na nimekujieni na hoja toka kwa Mola wenu.
Mlioharamisha. Aha. Zilizo wazi. Ndio.
Kwa hivyo mcheni Mwenyezi Mungu na nitiini.
Ah. Aha. Aha.
Hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni Mola wenu, basi mwabuduni.
Aha. Aha.
Hii ndiyo njia yangu iliyonyooka.
Maliza.
Lakini Isa alipoona ukaidi wao umestaji, alisema nami jua.
Aha. Anza juu. Mwenyezi Mungu anza 49, rasulan ila bani Israil.
Sawa.
Alafu ndio tuende kwa 50. Kwa hivyo kabla 50 Mungu anamjibu kwanza, anamfundisha ili usiulize hiyo swali unaulizaga Joseph.
Pia inasema wa rasuli ila bani Israili anni qad jitu, ndio
49. Si yeye amesema soma 50. Sasa jibu yake iko kwa 49.
inasema hivi, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza, mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Ah. Aha. Nitamfundisha Taurati. Ndio jibu lake.
Haya, ndio hapo hivi 48 afa 48 wa yuallimu alkitaba wal hikma wa Taurat wal Injil.
Allah anasema aha kabisa.
Inasema hivi, na Mwenyezi Mungu atamfundisha kuandika na kujua elimu
Eh. Eh. Aha. Aha.
na kujua elimu na kujua Taurati.
Eh. Subiri sasa. Kwa hiyo nani alifundisha Isa Taurati?
Hata kama ilichomwa, nani alimfundisha?
So tunaona imeharibiwa na Allah amefundisha Isa Taurati.
Subiri, mpe.
Kwa hivyo Taurati ipo ama ipo?
Kama Isa amefundishwa na ipo ama ipo, ipo ama hakuna, ama hakuna, na Isa amefundishwa
Asante. Anauliza Taurati ipo ama hakuna? Anauliza Taurati ipo ama?
hakuna.
Nauliza ile Taurati yake nimejibu. Ameuliza, nikamuonesha Mungu amemfundisha Yesu nini?
Torati,
Kwa hivyo Yesu alifundishwa nini
Torati
na nani?
na Mwenyezi Mungu,
Lakini hakupewa nini?
Torati
Kwa hivyo kama hakupewa Taurati, arudi Makabayo 1:53.
hapa ndo wanakimbia.
Mimi sina tabu. Ndipo Yesu hata akiulizwa, anaulizwa nitafanya nini nipate ufalme wa Mungu? Yesu anasema hamkusoma katika Taurati? Kwa hivyo anawaambia hawa, hii habari ilikuwa imeandikwa katika nini? Taurati. Sasa yeye anajua Taurati hakuna. Kwa hivyo yeye amekuja kufanya nini? Kusadikisha. Ndipo hata Quran imekuja kusadikisha Taurati na Injili, musaddiqan lima baina yadayhi. Lakini swali liko hapa, hii Taurati imechomwa. Sasa sisi hatuna tabu na Taurati, hatuna tabu na Injili. Swali kwa Joseph, don't hit around the bush. Answer the question. If you cannot answer the question, give the next question for the next dose. Taurati ilichomwa na yote iliraruliwa. Hii mko naye imetoka wapi?
Aya, nakusomea. Inasema hivi, tajua. Inasema hivi,
Maanta cid la daynayo male.
na katika
Anteenada oo dhan way kacsan tahay. Saas miyaa baab? Game shot. Soma.
na vitabu vya sheria, yani Torati, walivyovipata walivirarua vipande vipande,
Aha. Yani Taurati. Aha. Walivirarua vipande vipande,
wakaviteketeza,
wakaviteketeza.
yani kuvichoma.
Yaani Taurati ilifanywaje?
Ilichomwa na kuraruliwa.
Ilichomwa na kuraruliwa raruliwa.
Mtu yeyote
Mtu yeyote.
aliyepatikana na kitabu
Aha.
na alionekana anaifuata sheria alihukumiwa kufa.
Yaani Taurati kufanyaje? Kuna watoto watatu na mama yao walifuata Taurati, walipatikana na Taurati wakachomwa moto. Makabayo 7:16-18.
6:18
Mimi swali langu liko pale pale, Taurati ilichomwa. Taurati ilifanyaje?
ilichomwa.
Awe pasta, awe papa, awe right reverend, mimi sina tabu. Hii ambayo Mungu anamfundisha huyu Yesu Taurati. Hata Muhammad amekuja kusadikisha Taurati na Injili, lakini bado haipo. Na Yesu amekuja kusadikisha nini? Taurati. Kwa hivyo bado haipo. Hii imechomwa na ikachomwa. Mtu atakayepatikana na hii Taurati atauawa kwa amri ya mfalme. Swali hii iko juu ya meza ni gani? Ama imetoka wapi? Simple as drinking a glass of water.
Haya, tusome. Torati iko wapi?
Soma
6:18
6:18 Makabayo wa pili nafikiri.
kitabu cha Makabayo kwanza. Anasema basi wale waliokuwamo ngomeni walikuweko kadha kadha.
Wa pili fasta kidogo, page 709, page 797.
6:18 inasema hivi, inasema 6:18,
Ndio antena ndio. Twende.
Eleazari
Elizeri ni mtu alikuwa anajua amri ya Taurati.
mmoja wa waandishi wakuu, mtu wa umri mkubwa na sura njema, alishurutishwa kufunua kinywa chake kulishwa nyama ya nguruwe,
Aha. Aha. Ndio. Alishurutishwa kufanya nini? Nyama ya nini? Ya Elizeri anajua Taurati. Taurati ilisema usikule nguruwe. Elizeri wakamshika, wakampa nini? By force. Akasemaje?
lakini akaitema ile nyama, akasogea mwenyewe kwenye mahali pa kuteswa,
Aha. Aha. Akasogea mahali pa kuteswa, niteseni, lakini nguruwe sili mimi.
akaiona afadhali kufa kwa heshima kuliko kuishi kwa unajisi.
Aha. Endelea. Yaani ukikula nguruwe wewe unaishi kwa nini? Kwa hivyo hao wote wanakula nguruwe ni nini?
Najisi wewe
Wakitembea, Najis. Wakilala, wakiamka, wakifanya mambo yao, na siku ya mwisho twende, sio mimi hiyo, twende.
Najisi. Najisi. Maandiko haya. Maandiko haya. Wanashangaa. Anasema
Aha.
hivi, lakini akaitema ile nyama, akasogea mwenyewe kwenye mahala pa kuteswa, akaona afadhali kufa kwa heshima kuliko kuishi kwa unajisi.
Hey. Aha. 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 Afadhali mimi nikufe kwa heshima, nisikule nguruwe, niuliwe badala ya. Hii ni amri ya Taurati. Amri ingine ya Taurati ni kutahiri watu ambao walipewa Ibrahimu. Mtu yoyote asiyetahiri katika amri ya Taurati ni najisi. Wakamchukua mama, alizaa watoto watatu, wakamwambia hakuna kutahiri mtoto. Mama akasema hakuna, akachukua panga akakata vidude vya watoto yote akatahiri. Akashikwa akawekwa kwa mafuta ya moto. Hii mnasomaga vitabu gani? 7:1 hapo hapo.
Tupe kutairi.
Ha? Anataka ya kutahiri.
Wanashangaa kutairi, wanashangaa kutairi huyo, hawa wanashangaa.
Wanashangaa.
Wanashangaa kutairi hawa.
Ananitoa timing eh?
Wanashangaa bado kutairi hawa. Yaani kutairi kwao wanasema hajakataa. Hajauliza na mwalimu.
Ah.
Ndio unajibiwa.
Ukisoma Makabayo wa kwanza 1:58, mtu yoyote asiyetahiri ni najisi kwa amri ya Taurati. Mimi swali langu liko hapa, sitaki kupoteza muda. Nataka mudhibitishe kuwa Qur'ani ni uongo, na kama mkishindwa mkae mkijua Qur'ani ni ukweli. Nataka
Kwa tunajua.
andiko linasema Taurati ilichomwa ikakatakatwa. Swali liko hapa,
Ya swali.
kama Taurati ilichomwa, hii iko hapa, hii Taurati iko hapa, ni gani ama imetoka wapi?
Swali umeelewa hii kama Torati imechomwa hii ni gani? Useme pengine.
Kama asipojibu hiyo swali, mpe mic mwingine,
Ni sawa, nataka nisome aya mbili. Aya mbili. Aya ya kwanza ni ya Biblia, aya ya pili ni ya Qur'ani. Na nitaanza na aya sasa. Si anipatie nafasi niongee jamani.
mpe kwanza. Hassan, chukua mic, chukua mic.
Si niongee tu. Basi moja ya Biblia basi.
Haya,
Basi moja ya Biblia. Basi ni aya kwa Kiswahili.
yaani unaenda kujitetea kwa Qur'an.
Basi wacha nisome basi moja ya Biblia.
Haya,
Na basi naanza nayo ni ya Biblia.
soma.
Katika Mathayo 5:17.
Haya, soma Mathayo 5:17. Msidhani mimi Yesu nimekuja kutangua Taurati, bali nimekuja kutimiza. Amin amin nawaambia, mbingu na ardhi haitatoweka hata nukta moja ya Taurati iondoke, asema Bwana Yesu. Na mtu yeyote atakayevunja amri ndogo ya Taurati, yeye ataitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni. Na mtu yeyote atakayefuata ataitwa mkuu katika ufalme wa mbinguni. Swali langu si habari ya Taurati ambayo Yesu anazungumza. Nauliza, Taurati ilichomwa, hii iko kwa meza, ni ya nani ama imetoka wapi? Soma Mathayo 5:17.
Askira 5:17 inasema hivi.
Hawa Waislamu ni Biblia wanatembea jo.
Hii ni kompyuta inatembea. Hakuna kuimba hapa.
Mmoja ina habeenkii anaka bila shususke.
Hapa kuna kuimba, ni maandiko tu. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitengua Torati au manabii.
Bali
La, sikuja kuitengua bali kutimiliza.
la bali amin amin amin.
Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Nukta moja haitafanyaje? Subiri,
Tulia.
mpe mic kwanza.
Juzu juzu.
So hiyo ya kwanza.
Swali yangu unaelewa?
Ngoja kwanza, tulia tu.
Nauliza, mimi siko kubishana, mimi sitaki ubishi.
Wacha tuongee na heshima. Tusiseme tunabishana. Tusiseme tunabishana.
Kama ni kubishana wewe umeshinda.
Sibishani.
Mimi swali langu unajua
Ngoja kwanza. Nimesikia na nimesema nitatoa basi mbili.
ya Qur'an.
Basi ya kwanza ndio hii inasema, Yesu anasema yodi moja ya Taurati haitaondoka mpaka mbingu na nchi zipite. Taurati yodi, yani yodi ni a small letter in Hebrew language, haitaondoka.
Mpaka yote yafanyaje?
Letter number 10 in Hebrew language haitaondoka mpaka Taurati yote itimizwe. Hakuna andiko moja inaondoka kwa Taurati kulingana na Yesu, mpaka Taurati yote itimizwe. Ya pili, alafu ulete yako Qur'an 7:157.
Haya, amesema Yesu amekuja kukamilisha Torati na Torati iko pale pale.
Mimi sijauliza. Hata Nabii Muhammad amekuja kukamilisha Taurati na amekuja kusadikisha Taurati na amekuja kusadikisha Injili.
Tutajua tu swali ata
If you are asked a tomato, answer the tomato.
tomato.
Don't give me an onion.
Sheikh Ibrahimu atatupatia juzu juzu iko wapi?
Wewe soma tu.
Anasema hivi, ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, najua hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu, ambaye wanamuona ameandikwa kwao katika Torati na Injili.
Wanamfuata nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala aha aha ndio aha aha mpe mic,
Sasa pia Allah Subhanahu wa Ta'ala na Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa mtume kwamba huyu mtume Muhammad anapatikana ameandikwa katika kitabu gani? Taurati. Wanampata ameandikwa katika Taurati. Yesu anasema Taurati haitaondoka mpaka yote yatimie. Wewe unasema hakuna Taurati, Allah anasema Muhammad anapatikana ndani ya Taurati. Sasa wewe na Muhammad na Allah nani wa kweli?
mpe mic.
Swali zuri
Unajua, ngoja kidogo. Unajua wewe uko standard 7. Unaulizwa swali ya nursery. Unaulizwa swali ya standard 1. Wewe unaenda kujibu. Huyu swali yangu anajua, anaelewa ni nini nimeuliza. Qur'ani haina tabu. Qur'ani imetueleza ya kwamba Nabii Muhammad alikuwa ameandikwa katika nini? Taurati. Sisi kama watu wa shule wa zamani, naweza kukuambia in the book that was written by Chinua Achebe, this is the English literature that we used to school when we were in school in 1970s. No Longer at Ease. I can tell you, in the novel of No Longer at Ease, there was the story of Obi Okonkwo. Katika habari ya Taurati alikuwa ameandikwa Nabii Muhammad. Sawa, kama aliandikwa, nini ilifanyika? Hey, Makabayo wa kwanza 1:56. Hapo hapo
hapo potoni,
Yesu anasema mbingu na ardhi haitaondoka mpaka hata nukta moja ya Taurati yatimie. Nini maana yatimie? Nini Yesu sikuja kutangua, bali kutimiza Taurati, kutimiza.
sheria
Musaddiqan lima baina yadayhi. Nabii Muhammad amekuja pia kutimiza yaliyokuwa katika Qur'ani. Ukisoma, ngoja tutasoma Qur'ani, subiri kwanza, soma 1:56.
1:6
Today you are with the wrong person, man. No argument.
ndio
Answer the question.
hapa
Saas miya waxay u malaynayaan Soomaalida inay Ingiriisi garanay oo ku tuurayna. Saas miya?
nasema hivi, na vitabu vya sheria, yani na vitabu vya sheria
Na vitabu vya sheria, yani Taurati. Sikiza maneno. Aha.
walivyovipata walivirarua rarua vipande vipande wakaviteketeza.
Aha. Na wakafanyaje? Wakaviteketeza, yani wakachoma. Na mtu yoyote
Mtu yeyote aliyepatikana kitabu cha Torati au alionekana anayefuata sheria alihukumiwa kufa.
aliyepatikana alifanyaje? Aha. Sasa mimi swali langu liko hapa. Mimi swali langu sio kutimiza. Swali langu sio di moja. Swali langu sio kutimiza. Swali langu sio Yesu alikuja na nini. Swali langu sio Muhammad alikuja na nini. Understand my question. Labda unaweza kumuelesha kimusakhulu. Shemeji yako musakhulu kwa Kiluya ni mshemeji. Sijui ni shemeji, unajua. Swali langu, kama Taurati ilichomwa, kama Taurati ilichomwa, na mtu yeyote anayepatikana na hii akifuata hii sheria ya Taurati anauawa, na Taurati ikachomwa, hii iko mezani, hii iko mezani, wanasema ni Taurati,
Hawa wanataka maiko, wanasema Torati wanayo, wanawajibu hawa, wanasema wameshindwa.
ilitoka wapi? Haya, mpe huyo mwisho. Maanta Abu Jahl dhuntanuka sasa muran ma jiro maanta. Intu meesha yimaado way iga cabsanayaan, ma jirto maanta. Mimi ni kiboko yao, hawanipi mic.
Leo unakimbia mic. Soma, sema.
Ndio. Mimi nataka nitoe aya mbili kwa Korani.
Swali umeelewa?
Ndio, nimeelewa.
Nimeuliza nini?
Hii Taurati iko hapa kwa meza, ilitoka wapi?
Haya.
Ndio.
Kwa hivyo hii Taurati iko kwa meza, haiwezi tetea. Kwa hivyo hiyo ni bogus.
Ilitoka wapi? Si hata wewe unasoma Bible.
Mimi
Si nimeona tu unatoa aya za Bible.
hebu mpe huyo mic. Mpe. Unajua mlifanya makosa. Mlipewa amri ya hii Biblia mkakataa kufuata. Amri gani? 52:65 kitabu cha Yeremia.
52, 52 ngapi?
Usiwaone we Joseph,
Amejua andiko hiyo, ameshtuka, ameogopa.
we msisome tena Biblia. Msisome tena, msilete story ya Biblia hapa. Kwisha everywhere. Wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil. Inna al-batila kana we Aruta adu baraten we. Unaficha nini? Soma Yeremia alafu mpe asome Qur'an.
Yeremia 52.
52:65 ama ni 53:65. Na mkimaliza ukisoma kitabu hiki 53:65.
Yeremia, Isaya.
Yeremia. Ukimaliza kusoma hii Biblia, funga kwa mawe, tupa huko kwa mto, isionekane tena na watu, maana hatari kwa watoto.
Anasema hivi
Nakuja kutuambia kitabu ya Allah.
51,
Fawailu alladhina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha bala.
yaquluna hadha min indillah yashtaru thamana qalil.
Tunaokuwa na moto wa jahannam unatushukia bure. Soma.
Aya inasema hivi tena,
Tena. Aha.
itakuwa utakapokwisha kusoma kitabu hicho
Aha. Kitabu gani hicho?
utakifungiwa.
Kitabu hiki.
Tulia, tulia, tulia,
Soma wewe.
tulia, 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 tulieni. Acha makelele. Wameshtuka. Tulieni, mbona mna wasiwasi? Sema hivyo hicho utakifungia jiwe
Wanataka kuleta kelele. Aha. Utafunga jiwe
na kukitupa katika mto Frati.
Frati.
Tulia.
Utaitupa huko kwa mto Frati, maana ni hatari kabisa. Swali langu, kama Taurati ya Musa ilichomwa na ikakatakatwa na mtu yoyote akionekana na hiyo sheria aliuawa. Swali, kama ilichomwa, hii iko hapa imetoka wapi? Hiyo ndio jibu tunataka Waislamu. Haya, mpe.
Unajibu?
Wewe kazi yako ni kusoma, wacha ushabiki. Nimeomba hapa nisomewe aya mbili na maelezo yake.
Haya, mpe.
Na utulie tu isomwe.
Mimi sina taabu.
Sawa, nianzie Qurani 6:20.
Haya.
Anza na hii. Na mtulie tu isomwe na maelezo yake isomwe.
Analeta jibu kwa Qur'an. Hii Taurati iko kwa meza, hii Biblia imetoka wapi? Yaani Qur'ani ndio inajibu swali.
Tulia.
Haya, soma
Tulia. 6 EMI. 6:20, 6:20.
6:20. Soma hii ya Farsi.
Alafu itarudia hii, inasema hiki
Sawa tu.
6:20 na maelezo yake.
Hiyo haina ubishi. Mimi siko hapa kwa ubishi. Meeshan xaqan ku taaganahay xaq. Saas ma baab. Waxaan rabaa nin mar kale meeshan iyo wareerkeeni.
Haya.
Wakikuja tu waambie wewe wewe. Bas. Wakishika mic wanaona ni moto. 6:20 Quran.
Anasema hivi, na wale tuliowapa kitabu wanayajua haya kama wanavyowajua watoto wao.
Aha.
Wale waliohasiri nafsi zao hawaamini. Narudia tena maelezo. Sasa tena kwa maelezo. Asema tuliowapa vitabu vya mbinguni, Mayahudi na Wakristo, wanamjua vyema Muhammad na ukweli wa utume wake kutokana na vitabu hivyo vyao vya Biblia Kama wanavyowajua watoto wao waliozipoteza nafsi zao, hawayakubali yale walioyajua, na kwa hivyo hawaamini.
Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili nisomee 29:47 na pia maelezo.
Amesema ngapi?
29:47. 29.
Ankabut.
Lakini swali wameelewa?
We soma. We msomee tu na maelezo msomee. Mimi ninafikiria hiyo Korani itasema ile Biblia Taurati ambayo ilichomwa hii iko hapa ndio badala yake ni ya Mungu. Ndio mimi nafikiria hiyo aya Korani inasema.
Aya, mtoto Torati. Anasema hivi, na namna hivi tumekuteremshia kitabu kwa bracket cha Qur'ani.
Soma. Aha. Ndio.
Basi wale tuliowapa kitabu kwa bracket cha Biblia wataamini bracket Qur'ani, na miongoni mwa washirikina wapo watakaoiamini na wasikatai ishara zetu, isipokuwa makafiri.
Kabla ya aha. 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 Soma maelezo.
Maelezo. 47. Na kama tulivyowateremshia vitabu mitume wa kabla yako, tukuteremshia wewe hii Qur'ani. Basi wale tuliwapa kitabu bracket Biblia kabla Qur'ani, na wakazingatia na wakaifuata, wanaamini hii Qur'ani. Na miongoni mwa hawa Waarabu washirikina wapo wanaoamini, na hapana wanaozikataa ishara zetu baada ya kudhihiri kwake na kuondoka kila shaka juu yake, ila walioshikilia ukafiri.
Mimi nimetoa hizo aya mbili za Qur'an, na pia hii inasema kuna watu walipewa kitabu, wale walioteremshiwa kitabu cha Biblia. Na wewe unauliza hii Torati iko hapa kwa meza ilitoka wapi? Na hii Taurati iko ndani ya hii Biblia. Na Mungu asemi wale tuliowapa vitabu. Mbona Mungu akiite kitabu hapo kimejibu kinasema ni Biblia? Na wewe juzi ukanifunza ukaniambia ukiona bracket unawekewa na sheki ili yani uelezewe ndio uelewe. Sasa mimi nakuuliza, unakubaliana na hii maneno ama unakataana nayo?
Mpe mic.
Hii ya Qur'an.
Ngoja kidogo. Subiri kidogo. Unajua hamtanipeleka vile mnataka, alafu muache swali langu ambalo watu wanataka kujua ukweli, muanze kuhepa. Kwa sababu hiyo aya amesema Mungu anasema kitabu ambacho iko hapa kwa meza. Hiyo Qur'ani ikisema kitabu inasema kitabu ngapi? Kwa hivyo yeye amesema ni Biblia, sawa? Taurati iko? Taurati ni kitabu ngapi? Hiyo maneno anataka mimi nianze kuanza kufafanua hiyo na kuanza kuondoka katika target. Swali langu, Taurati ilichomwa na hii Taurati iko kwa meza, ilitoka wapi?
Ni gani?
Hata shetani anataja Biblia. Qur'ani hata ikisema pale kwa maelezo bracket anaweka Biblia ili watu wapate ufahamu. Hatuna shida nayo, hatuna shida. Sisi tuko kwa Taurati na Waislamu wanajua kuna Taurati na kuna nini? Injili. Hakuna kitu kinaitwa ambao Mungu aliteremsha inaitwa Biblia. Taurati alipewa Musa, Injili alipewa Yesu, Biblia alipewa nani? Topic ingine hiyo. Swali langu, Makabayo 1:56, rudia tena.
Makabayo 1:56. Shekhe,
Hiyo hiyo Biblia ndio tunasoma.
Biblia vizuri. Inasema hivi, wao wanasema Torati imeteremshwa, kweli imeteremshwa, lakini iliharibiwa.
Mmoja, hakuna mtu alikataa imeteremshwa ama haijateremshwa, wala sio, wala sisi hatuzungumzi habari hiyo. Sisi tunazungumza habari ya point hii. Unajua mimi naitaka kupe kule nashikilia, ndio pale sitoki.
Inasema hivi,
Nanyonya damu mpaka kinakauka. Na ukikata inabaki kichwa ndani. Twende.
Inasema hivi 56 inasema hivi, na vitabu vya sheria walivyovipata walivirarua rarua.
Hey. Ndio. Aha. Aha. Wakafanyaje?
Nasema hivi, na vitabu vya sheria walivyovipata walividharuararua vipande vipande wakaviteketeza.
Aha. Walifanyaje? Aha. Subiri sasa.
Tulia.
Vitabu vya Taurati ziliteketezwa zikararuliwa, na mtu yoyote yule anafuata Taurati anauawa. Maana yake Taurati ilikorofishwa na ilichomwa. Kama ilichomwa, kuteketea maana yake Kiswahili fasaha hakuna tena. Complete, proper English is complete into ashes. Nauliza swali, hii iko kwa meza, ilitoka wapi? Jibu swali, simple as drinking a glass of water. Hii imetoka kwa Mungu. Ama aseme tu imetoka library, kwa sababu Biblia inatokana na neno ambayo mkusanyiko wa vitabu, many books put together.
Biblia
For example, there's a book I'm writing here, Islam the Gift from Allah. Hii ni kitabu, hii ya huyu ni kitabu, ingine na ingine na storybook na nini, yote zikiwekwa pamoja kwa lugha inaitwa Biblia. Is books, many books under one cover. Mimi sijauliza hiyo. Rudia tena, Makabayo 1:56.
inasema hivi, na vitabu vya sheria walivyovipata walividarua vipande pande wakaviteketeza.
Hey. Aha. Aha. Asante. Maliza andiko.
Tulia, wakaviteketeza.
Aha.
Mtu yeyote
Mtu yeyote
alipatikana na Torati
aliyepatikana na Taurati,
au alionekana anaifuata Torati
aliyepatikana na ifuata Taurati.
alihukumiwa kufa.
Aha. Huyu unaona? Kwa hivyo Taurati ilichomwa. Sasa wao wanatoa aya, oh, Muhammad ameandikwa katika Taurati. Leo ndio mumejua na mnamkataa. Allah khawat.
Takbir!
Mwenyezi Mungu anasemaje katika Quran? Qurani 2:121.
Sura ya pili, Suratul Baqara. Na wanakuwa wasiwasi hawa. Aya sura ya pili
Iskata manta dunta nukale. 2:121 wewe warere.
inasema hivi: enyi watu, enyi watu, enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekumbieni nyinyi.
Ndio. Aha. Unasoma 21, unasema ya ayuhal nas i'budu rabbakum alladhi khalaqakum.
Sura ya pili
Soma 121.
121. Inasema hivi, mimi nasoma 21.
Asante.
121, wanafurahi hiyo aya.
Leo data iko sawa kabisa, haina virus.
121. Aya inasema hivi, 1 verse 1, wale katika ahli kitabu
Aha. Wale katika ahli alkitab waliopewa hiyo Taurati na Injili.
tuliowapa kitabu Torati,
Aha. Aha, kitabu moja Taurati na Injili na Zaburi.
Injili na Zaburi
Zaburi kitabu moja, Injili kitabu moja, Taurati kitabu.
moja,
Twende.
wakakisoma
Wakakisoma kama watapata, yani
kama ipasavyo kukisoma,
kama ingepasa kusoma kama ilivyokuwa, yani ya kweli, kama haijachomwa,
bila kupotoa tafsiri yake
bila kuleta tafsiri ya uongo uongo
wala kutoa hili na lile,
na kuingiza hii na kutoa hii.
hao huiamini hii Qur'ani
Hao wangeamini Qur'ani kama kina Salman bin Rashid wakasilimu, kama wangesoma sawa sawa.
wakasilimu.
Ndio Allah anasema Qur'ani 13:43, wayaqulu alladhina kafaru lasta mursala qul kafa billahi
Hapa ndio point. Inasema hivi, na wanasema waliokufuru,
haya. Wanasema waliokufuru kama Joseph,
wewe si mtume.
wewe si mtume. Qur'ani inasema mtu yoyote akisema Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mtume, kafiri mkubwa. Twende.
Na wanasemaje?
Mimi nasema Muhammad mtume, lakini mtume wa uongo.
Unaona sasa? Twende.
Na wanasema wale waliokufuru, wanasema wale waliokufuru, wewe Muhammadi si mtume, si mtume, Sema ewe Nabii Muhammad,
Kama huyo huyo, kama huyo huyo Jose, wewe Muhammad. Aha. Aha. Sema wewe Nabii Muhammad, qul, sema wewe Muhammad, amri kutoka kwa Allah.
Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi
Shahidi wa kwanza wa mtume ya kwamba yeye ni mtume ni nani?
baina yangu na mimi Muhammadi.
Ni nani?
Yaani Mwenyezi Mungu anasema hivi, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu, kwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu
Maliza. Aha. Maliza. Aha. Ule ako na ilmu ya Taurati, yani ana elimu ya Taurati, anajua Muhammad ni nani sallallahu alaihi wasallam.
mtume. Kila aliyesoma Torati iliyo sahihi,
Kila aliyesoma iliyo sahihi, ile alisoma Taurati iliyo sahihi, anapata jina ya Nabii Muhammad pale. Kwa sababu gani?
iliyo tena sahihi na Injili iliyo sahihi, ameziona habari za Nabii Muhammad humo kwa Torati iliyo sahihi.
Aha. Aha. Mumo. Subiri. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Yeye ni shahidi. Mwenyezi Mungu alifanya mitume wote kuanzia Nabii Adam mpaka Isa, yani Yesu mwana wa Mariamu, kuwa wao watamnusuru Nabii Muhammad na watamtangaza, na kweli walimtangaza. Qur'ani sura ya 3 aya 81.
Sura 3 aya 81.
Haisiqayqayliyan umada wax baranaysa sabuurad waa iyaga moogta iska daadi haddaan aniga maaragtay la murmurmo sabuuradii way dhumaysaa moogta, way tirtirmaysaa. Ukibishana bishana na unajua hao ni mablackboard, ukibishana na hawa inafutika. Sasa wacha tu wale wenye akili wanaandika, naona hapa kwena Agikuyu haha me haha maramenya ũhoro ũcio nĩ tũraria. Aya matirenda gũcokia kĩrĩa tũrauga, tũramwĩmera atĩrĩrĩ, nĩ tũroria nĩ macina Taurati yothe ĩno ĩ haha marauga nĩ Taurati yauma kũ? Matirenda kũrehe jibu. Aya mpe huyo imemwingia.
Aya, ni moto nyumba.
Ndĩraria ndĩ wika nĩ ndoria eterera ngũrie haha ithuĩ nĩ tũroria atĩrĩrĩ,
Ũraria wĩ wika. Ĩni. Tũthiĩ rĩu kwa Kiswahili rĩu.
tuthiĩ kwa Kiswahili, twende kwa Kiswahili.
Ĩni. Kabisa.
Taurati yote, hebu mpe maika kusomea haya, mpe mpe asome Makabayo 1:56.
Nimesikia.
Huyu anataka lugha mama ndio elewe. Kiswahili haizi elewa kitu.
We nyomba thikĩrĩria wega
Nasema hivi.
oh nĩ ũraria we wika ndamenya kĩ msongee hapo Ken, wewe hapana cheza na waria. Waria ni ndogo, hata lugha yako wanachapa. Wewe kaa mezani. Ama na makaratio kwa manene. Ndoramenya ndiroria atiriri. Biblia ĩrauga Taurati nĩ yacinwo. Yothe ĩgathira. Kĩndũ gĩacinwo nĩ gĩathira. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, gĩkĩ kĩ hau metha-inĩ yauma kũ? Nĩ yaũ? Nĩũramenya mĩtugo ya Mũgĩkũyũ wa tene na mĩtugo ya Mũithĩramu nĩ kĩmwe. Mĩtugo ya Mũgĩkũyũ wa tene nĩ gũthiĩ Kĩrĩnyaga makĩhoyaga makiugaga Ngai athaiya Ngai nĩwe tu na gũtirĩ Ngai ũngĩ arahota kũhoywo, nĩ Ngai ũmwe tu mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩwe ũheanaga ciumaga igũrũ cindinangie. Ngai ũcio wa igũrũ tũhe atumia me wika na arũme me wika. Wamwĩra Mũgĩkũyũ ũrĩa wa tene Jesũ nĩ Ngai, agũkwĩra atĩa? Ndũkĩmũhe ũhoro ũcio.
Niĩ ndiũĩ Jesu.
Ũrona rĩu guoko ũguo. Haya soma.
Nasema hivi, tulia.
Sasa
Nasema hivi, na vitabu vya sheria walivyovipata walividarua vipande vipande wakaviteketeza.
Aha. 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 Wakafanyaje?
Mtu yeyote alipatikana na kitabu, sema kitabu, elewa wewe, au alionekana anayefuata sheria, alihukumiwa kufa kama alivyoamuru mfalme.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Taurati ilichomwa. Sio mimi nasema, sio baba yangu aliandika, sio ndugu yangu aliandika. Hiyo Biblia sisi tumesoma. Inasema Taurati ilifanyaje?
Ilichomwa.
Ilichomwa. Na kama kuteketeza katika lugha ya Kiswahili ni Kiswahili fasaha. Meaning it's completely burnt to ashes. No remains. Yaani imechomwa kabisa ikaisha. Swali langu, sikiza swali we.
Wewe Mugikuyu, sikiza swali. Kama Biblia ilichomwa, kama hiyo Taurati ilichomwa ikateketezwa, hii iko mezani ilitoka wapi?
Umeelewa?
Mpe mic. Anwar. Kale
Nataka wewe, wacha Arnold, mimi ndio wewe ndio nataka wewe sasa. Mwalimu mwingine. Sawa, nipe Arnold asiruke.
Haya, Waislam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asiruke.
Waislam takbir, Waislam takbir. Haya, swali jibu wewe.
adiga meesha waxaan rabaa in maanta yidhahdaan Bible-kan waa eber.
Mimi nilikuwa nataka Ibrahimu wewe. Arnold, wacha sasa tuingie kwa Arnold.
Nasema Stefano, hiyo Taurati mlipoichoma mpaka ikaisha, hii nyingine mlitoa wapi?
Naam. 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 Nataka nitakujibu hapo.
Jibu kwanza.
Ngoja na vile vile nikuwekee swali wewe pia.
Mimi siendi mbali,
Hapo hapo. Haya, kwa mujibu wa hiyo andiko
mahali tu Sheikh Ibrahim amesimamia hapo hapo.
tutaanza hapo juu, nani aliyeichoma? Maana hata nimepata kumbe hata ngoja kwanza nizungumzie swali.
Asome.
Ishasomwa, tulia.
Nani alichoma?
Si tulia, mimi najua ni nani. Wewe uenda hujui.
Oh, kumbe unajua na unaniuliza.
Tulia kwanza, tulia. Nataka niangalie kama unajua kitu naongea.
Ongea.
Nasema hivi, hapo kwa hiyo andiko hata umelisoma, hakuna mahali imesema Torati zote zilichomwa, ilisema zile zilizopatikana. Nataka mwenye, kwani walimu ni wangapi? Nataka wewe utulie, wewe utulie na Ibrahimu.
Asome.
Tulia kwanza. Haijasema, nataka hiyo andiko wamesoma, asome ikisema Torati zote.
Na haijasema Taurati moja.
Haya, na wewe nataka unisaidie. Tulia. Kwa mjibu wa Qurani, ngoja ngoja kwanza.
Kwani Taurati ziko ngapi?
Tusipige kelele.
Ngoja, Taurati ziko ngapi?
Torati ni nyingi.
Ati Taurati nyingi.
Kwani ni ngapi? Kwani Torati ni ngapi? Hizi Korani ni ngapi?
Haya, moja alipewa Musa na hii nyingine alipewa nani?
Nasema ngoja. Si kutaka tuanze ubishi na wewe, nataka tuende kwa maandiko.
Moja alipewa Musa.
Hiyo aya
Subiri, moja alipewa Musa na hii nyingine alipewa nani?
imesema kitabu. Tulia kwanza.
Cha
Vitabu, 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 si kitabu, vitabu.
ya mpe asome.
Sasa ningetaka asome nini?
Peana huko asome hiyo kitabu.
Hakuna vitabu bana.
Soma hapo.
Nasema hivi, tulia, hamna vitabu. Kusikia bana. 50. Sina kusomea wewe, tulia. Wewe usipende page bana.
Aya, soma hapo.
Tulia. Tulia, tulia. Mtu yeyote aliyepatikana
Mtu yeyote anayepatikana au
na kitabu, na kitabu, si vitabu, kitabu.
wa kitabu, unaona kitabu mpe.
Si vitaambia mwalimu akuwe mstaarabu, kazi yake ni kusoma, si kukataza mic.
Wewe Stefano, sikiliza swali, sikiza swali, subiri, sikiza swali.
Nataka hiyo andiko isome hapo juu. Andiko isome tusikie.
Wewe sikiliza swali, swali narudia, sikiliza swali narudia, sikiliza.
Ni kelele unataka, si andiko isomwe. Naam.
Wakati walichoma Taurati ya Mungu, hii nyingine mulitoa wapi?
Naam. Nataka hiyo andiko, ngoja, umeenda vizuri. Nataka hiyo andiko isomwe kila mtu aeleweke, aieleweke.
Sikiza swali yangu, nasema narudia swali yangu.
Andiko kwanza isomwe kabla hujauliza swali. Swali gani?
Taurati ilipochomwa mpaka ikateketezwa, ikateketea, nasema Taurati ile aliyopewa Musa
Zote hapa Torati gani? Kwanza Torati ilikuwa ngoja. Ni Torati ilichomwa ama zilichomwa?
ni Taurati ilichomwa ya Musa, na Taurati ni moja tu.
Moja. Ngoja moja. Ngoja ilikuwa moja.
Nasema Taurati ni moja aliyopewa Musa.
We. Naam.
Taurati ya Musa ilipochomwa ikateketea, ikaisha, ikapotea.
Naam. Naam. Hiyo andiko tunaisoma, ngoja.
Hii ingine mlitoa wapi?
Andiko tusome, nitakujibu, niko na majibu cash. Andiko kwanza isomwe.
Jibu ya kashi.
Andiko kwanza isomwe, tuelewe.
Nasema hivi, leta jibu.
Andiko kwanza isomwe, utaweza swali hata sijakuelewa nini.
Mpe asome.
Andiko kwanza isomwe, anza hapo juu.
Usimkate. Anatafuta ujanja wa kukimbia. Rudia andiko, soma umalize, atuambie Taurati ilipochomwa, hii Biblia mlitoa wapi hii?
Haya, inasema hivi. Tuanze ngapi?
Taurati hii mnadai ni Taurati, mlitoa wapi?
Haya. Wamechemka.
Kabisa ndio hivyo hivyo.
Anwali hapo wamechemka hawa.
Maanta waxay caddaatay Tawraad ma minuusan jirin. Mar hore lagu kala kacay. Wax meel yaalin bay ku dhegdhegayaan.
Pasta ameingia.
Mwenye kanisa ameingia. Haya, soma hiyo. Soma hiyo.
Ni kondoo.
Wewe kondoo, sikiliza andiko. Wewe kondoo Stefano, sikiliza andiko.
Na mko na wasiwasi.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Gaal baa wala meesha lagama dhaqaaqa, halkaasaa lagu haynaya. Tawraadkii maadaama ay Yahuuddu ay ku kala kaceen, dugsigii la kala furtay, Tawraadkii la gubay, La baabi'iyey, lagu kala tagay, waxaan ay wadataan intee ka keeneen? Ndo nakueleza hivyo, soma andiko, piga kelele.
Aya, nasema hivi, siku ya 25 ya Kislevu.
Kisha utayarishe Mika 4:9 kiboko yake, soma hiyo.
Aya, sema hivi. Haya. Tuache kelele bwana wewe. Acha kupanika. Siku ya 25 ya Kislevu mwaka wa 145
Naam, mwaka ilikuwa ni 145,
waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu,
waliweka chukizo na uharibifu juu ya madhabahu, na katika miji ya Uyahudi, hata Wakristo bado hawajafika kule Uyahudini.
na katika miji ya Yahudi na kila upande walijenga vimadhabahu vya miungu, wakavukiza uvumba mlangoni pa nyumba ya njiani.
Ehe, kabisa.
Na vitabu vya sheria walivyokuwa walivipata walirarua
Vitabu vya sheria, yani Taurati walizozipata. Endelea, mtaendelee.
kama bwana, yani wingi wingi.
Ehe, ehe, naam,
Hizo vitabu vya sheria walivyovipata
vitabu vya sheria walizozipata walizirarua vipande vipande, endelea, wakaviteketeza.
walivirarua vipande vipande, wakaviteketeza. Mtu
Sasa sikiza, baada ya Taurati kuisha, sasa imeisha kabisa, hakuna kitu imebaki, vitabu vimechomwa, vimeteketezwa. Sasa mtu yeyote
yeyote alipatikana
aliyepatikana vitabu hakuna.
na kitabu,
Sasa hata kitabu kimoja pia ikipatikana inafanywaje?
na kitabu, yani ile wingi yote imechomwa, hata mmoja ikipatikana, hakuna mmoja.
Ehe, hata mmoja hakuna. Sasa yote imeisha. Swali inarudi sasa, ikiwa vitabu vimechomwa, maliza andiko, maliza.
Sio vitabu na kitabu alihukumiwa kufa.
Ehe, ehe, kufa. Unaona sasa, mpaka wanaua mtu wakimpata na kitabu. Sasa wewe ambaye leo unapumua wewe, Taurati ya Musa wakati haipo, hii ulitoa wapi? Mpe jibu swali.
Usikuwe mtu wa mimi siku hizi ubishi haiwezi ikasaidia. Watu wanataka wapate elimu.
Nani wewe?
Ongea na unipe muda.
Jibu swali.
Na sitajibu vile unataka nijibu. Kwani wewe unaniuliza?
Jibu, lazima ujibu vile tunataka.
Na wewe pia nitakujibu.
Jibu swali.
Uthumani alichoma Korani zote, ngoja. Uthumani aliamrisha Korani zote zichomwe.
Haya,
Hii Korani ngoja. Hii Korani uko nayo hii. Hii Korani uko nayo. Ngoja, ngoja. Na hapana, si useme.
nasema hivi, hiyo ya Osman umetoa wapi?
Nakupa mpaka ushahidi.
Toa.
Nasema hivi, andiko langu la kujibu, tutulie.
Toa. Toa. Usama, toa sitoe. Atoa sitoe. Aya, toa.
Haya, nikitoa muda haya, natoa, nikitoa, natoa.
Toa. Toa.
Ngoja.
Hiyo toa haya.
Ngoja.
Akitoa mimi nakuwa Mkristo.
Natoa.
Ukitoa haya anakuwa Mkristo sikatai.
Sinatoa haya, Uislamu si haya.
Mimi nimetoa haya.
Uislamu kuna vitabu vingi.
Waislamu takbir!
Natoa ushahidi, natoa.
Takbir! Peana huko takbir! Takbir! Allahu Akbar. Sisi tulitoa haya, hatukutoa haya. Tumetoa haya, hatukutoa.
Tumetoa.
Yesu atoa haya kama ni mwanaume. Wacha kelele. Jibu swali, ikiwa Taurati ya Musa ilichomwa na kuteketezwa na ikipatikana mtu yoyote mwenye kitabu ya Taurati alikuwa anauawa, hii mlionayo mumetoa wapi? Mpe
Na kujibu na unyamaze.
jibu.
Na tutaingia yako, niko na ushahidi, nimekubebea.
Jibu, jibu.
Na jibu yangu na wewe pia nitajibu.
Haya, jibu. Jibu.
Wewe unaogopa pande yako?
Jibu basi. Waislamu jibu, asijibu.
Nitajibu.
Jibu.
Na wewe pia ujibu. Sawa?
Sawa.
Tumeke covenant, nitakupruvia Uthumani aliamrisha Korani zote zichomwe.
Haya. Haya, sawa, jibu kwanza yangu.
Yangu nitajibu, na hiyo ni hadi usikue mkono, najua utajibu na zote.
Jibu basi. Haya, jibu kwanza yangu, jibu.
Ya kwanza, ngoja kwanza.
Allah anasema, Allah anasema inna nahnu nazalna dhikr wa inna lahu.
Naam.
Hiyo ataelewa huyu? Huyu ataelewa?
Hata Mnyama alikula Korani, wewe unasema nini? Unafikiri hatujasoma Korani?
Haya, jibu.
Hauna Korani ilichoma. Majibu yangu.
Wewe jibu swali, jibu swali.
Majibu yangu ndio haya.
Ehe.
Kwa mujibu wa hiyo andiko, nimesikiza andiko likisomwa vizuri kwa madai yako.
Ehe. Hiyo andiko ni kweli ni uongo?
Ngoja kwanza, siwache nijibu.
Ya kweli ni uongo kwanza?
Nataka nijibu.
Hiyo andiko ni ya kweli ni ya uongo?
Ni mimi nitajibu ama ngoja nijibu, nipe muda.
Jibu.
Nipe, usiniulize ni kweli ama ni uongo.
Haya, jibu.
Mimi ni Mkristo, naamini Biblia ni kweli. Ni nini?
Hata wa Makabayo eh?
Tulia, kwani si Biblia?
Oh, haya.
Na wewe pia ulete Korani, wacha hiyo hapa.
Swali sasa.
Nasema hivi, kwa mujibu wa hiyo andiko pale juu, kwanza umesema Musa alipewa kitabu na nikakubaliana na wewe Musa alipewa kitabu.
Ehe. Kabisa.
Nataka unisaidie hii andiko. Wewe nyamaza wewe, kwani wewe ni nini? Ama usimame.
Ngoja ulize.
Nenda usimame pale na Arnold.
Haya, ongea.
Niwapige pamoja.
Jibu swali.
Nataka unisaidie kwa mujibu wa hiyo andiko umesoma, inasema vitabu za Torati Niangalie kama unaelewa. Vitabu za Torati za sheria, ngoja, vitabu za sheria zilichomwa. Nataka unisaidie. Vitabu vya sheria kwanza kilikuwa ni kitabu gani na zilikuwa ngapi? Na ndio nikuelewe kama unaelewa nini nazungumzia.
Nasema hivi,
Nimekuuliza swali.
Stefano, jibu swali kwanza kisha ndo ulalamike.
Sijajua ugonjwa wako.
Wacha kulalamika.
Sijajua wewe ni mgonjwa nini.
Jibu swali, mpe
Sijajua wewe ni mgonjwa nini.
msomaji.
Kwanza nisaidie.
Msomaji, rudia andiko.
makelele.
Rudia andiko. Jibu swali. Jibu swali, hapa hakuna kutoroka.
Amekasirika, amekasirika.
Shemeji ndio hivyo hivyo. Hapa hakuna kuepa, lazima ujibu swali. Sisi hatujaandika, Biblia tumeikuta imesema Taurati ya Musa ilichomwa na mtu yeyote aliyepatikana na kitabu cha Taurati alikuwa anauawa. Sasa hii ya Biblia mmetoa wapi? Very simple. Unaanza kulalamika, kwani mimi nimekutuma wewe Mkristo? Wakati unabatizwa nilikuwepo mimi?
Hakuwa.
Kaja huyu mtu huyu. Soma hiyo.
Siku ya 25 Kislevu
Kwani nilikuwa shahidi ukibatizwa unawekwa ndani ya maji? Jibu swali, soma haya.
anasema hivi, siku ya 25 Kislevu
Ilikuwa tena siku ya 25 ya Kislevu, tena mpaka mwaka unatajwa ulikuwa 145,
mwaka wa 145 waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu,
waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu
na katika miji ya Uyahudi kila upande
na katika miji ya Uyahudi kila upande wameweka lockdown, everywhere lockdown. Endelea,
walijenga vidhabahu vya miungu,
endelea,
wakavukiza uvumba milangoni pa nyumba ya njiani, na vitabu vya sheria
wakafukiza, endelea, na vitabu vya sheria, yani ya Taurati, walivyovipata
walivyovipata walivirarua rarua vipande vipande,
waliraruararua vipande vipande, wakakuteketeza.
wakaviteketeza.
Ni kuchoma into ashes, kama alivyosema Sheikh Ibrahim, hakuna kitu inabakia, imeisha yote. Sasa baada ya kuimaliza Taurati yote walifanyaje? Endelea.
Mtu yeyote
Sasa anybody, any individual, mtu yoyote
aliyepatikana
aliyepatikana hata moja tu, hata one page ya Taurati ukipatikana nayo, ehe,
na kitabu alihukumiwa kufa.
kufa. Swali sasa, ikiwa hiyo ndo kitu iliyofanyika, Taurati ikamalizwa, hii mulionayo mmetoa wapi? Very simple. Very simple. Mpe ajibu, akipiga kelele inarudiwa andiko.
Si inarudiwa.
Ajibu.
Kwanza ngoja.
Hataki irudiwe, na mwanzo alikuwa anapiga kelele isome andiko. Jibu swali, hii mmetoa wapi?
Kati ya dakika 5 unataka kutumia dakika 2 na nukta 50 na kitu.
Jibu swali, jibu swali.
Maelezo yake isome tujue. Ngoja.
Acha kulalamika, jibu swali.
Maelezo ya hiyo haya, ngoja. Nitajibu maelezo ya hiyo haya.
Nasema hivi, jibu swali.
Utulie. Najibu hivi, maelezo isomwe.
Mpe huyo, mpe peana huko.
Na sasa unasikia?
Mimi nauliza nyinyi Wayahudi, hivi hawa Wakristo wa leo na Wayahudi walioko Israeli wanayo Taurati 15:3 Nyakati wa Kwanza?
Umeshindwa. Nyakati wa kwanza 15:3.
3.
Nyakati wa kwanza
Mimi namzika niongee na Waislamu. Soma hiyo.
15:3. Wamechemka bana, wameshindwa kujibu.
Wamechemka wote na watachemka sana. Nyakati wa Pili 15:3.
Inasema hivi Nyakati wa pili 13
15:3. Mimi nauliza Mungu, hawa Wayahudi na Wakristo wanaodai wana Taurati ati wanamjua Mungu, Mungu anasemaje? Soma hiyo.
inasema hivi, basi tangu siku nyingi za Israeli
Ehe. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawa Israeli
wamekuwa hawana Mungu wa kweli, hawana Mungu wa kweli, hawana Mungu wa kweli
ati nini? Ati nini? Israeli pamoja na Wakristo hawana Mungu wa endelea,
kweli, wala hawana kuhani
wala hawana mwalimu wa kuwafundisha, ehe, wala ati nini?
afundishe, wala hawana
Ati nini? Ati nini?
Torati.
Takbir! Hawana Torati. Swali nauliza, hii aya niliyosema Mungu anasema hawana Torati.
Mungu kasema kweli, kasema uongo? Mpe ajibu hiyo sasa.
Kwanza wewe unasoma kitabu gani?
Wewe hiyo andiko ya kusema Torati hawana kweli ya uongo?
Ngoja, unasoma kitabu gani? Anwar wewe ngoja. Mali umesoma mambo ya ngoja. Unasikia mpe.
Maiki, chukua
Kama hii ni kweli. Kama hii ni kweli.
mic, peana mic.
Mike inampa.
Peana hiyo sio ice cream. Rudia andiko, kwani mimi ndo nimeweka hiyo andiko ndani ya Biblia? Tena tunanyamaza, tunasikiza kwa umakini. Biblia imesema hawa Wayahudi na Wakristo wa leo hawana Mungu wa kweli, hawana mwalimu, hawana Torati. Mungu soma nyakati ni Torati.
Inasema hivi, aelewe.
Hasa sikizeni kwa umakini. Ehe,
Basi tangu siku nyingi za Israeli, tangu siku nyingi
ati nini? Tangu siku nyingi
wamekuwa hawana Mungu wa kweli,
Mungu anasema Israeli wamekuwa ya kwanza hawana nini?
Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana,
Endelea. Hawana. Endelea. Ati nini? Ati nini?
yani hakuna,
Ehe.
hawana Torati.
Torati. Swali sasa, wamechoma na hawana. Hii maneno ya kusema hawana Torati ni kweli ni uongo? Mpe jibu.
Kwanza ngoja, hii kitabu umesoma ni gani?
Sijui, sijui, siamini.
Eh? Haya maneno unayaamini? Alafu unasoma ya nini?
Kweli ni uongo? Ni kweli ni uongo?
Unasoma ya nini? Sasa kama uamini siwezi ongea na wewe kama uamini.
Wewe unaamini?
Wewe inakuwaje utakuja ambao uamini?
Wewe unaamini?
Ah, sikuelewi.
Wewe unaamini? Mpe msomaji, mpe msomaji, rudia tena,
Wewe.
Hapa si makelele bwana, unajibu.
ndio niongee na Waislamu. Rudia tena. Bible wuxuu dhahay gaaladu iyo Kiristaanka iyo Israa'iil ilaahna ma laha, waxay yaqaanaan ma leh, macalin ma haystaan, Tawraadna ma hayaan. Hadduu hayo mwikeno. Soma tena.
Leteni Torati, mnaambiwa leteni Torati.
Mimi nimenyamaza tu, mimi nimenyamaza, nasikiza.
Inasema hivi, basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli,
Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli,
wala hawana kuhani afundishaye,
wala hawana macalin dugsi.
wala hawana Torati, hawana Torati.
Ati nini? Sasa hiyo maneno hiyo ya kusema hawana Torati, hiyo maneno ni ya kweli au ni ya uongo? Hiyo maneno ya kusema hawana Torati ni ya kweli au ni ya uongo? Sasa wewe nyote nawapatieni homework, nyote homework, kuanzia huyu aliyesimama mpaka huyu pasta mpaka Rasta na Boni na mpaka huyu Abu Jahl, nyote endeni homework. Biblia imesema hawana Torati, hii mmetoa wapi? Biblia imesema hawana nini? Hawana nini? Hii mumetoa wapi? Bible wuxuu dhahay Tawraat ma laha, ma hayaan. Ayaga midkan ay leeyihiin waa Tawraat, xaggee ka keeneen? Waislamu, takbir, takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Kwanza nauliza, hebu Waislamu mkono kwa Muislamu mid baa soo saaray, mashaallah, wa muslimi raba, takbir.
Allahu akbar.
Ndugu yangu amekuja mbele anataka kuwa Muislamu, na kama yuko mwingine anayetaka kuwa Muislamu akuje mbele. This is the time, this is the right moment, everybody, every person to embrace Islam. Hata ya waqtiga ah dadka inay diinta soo galaan. Kama yuko mtu anataka kuwa Muislamu akuje sasa hivi ajiunge na Uislamu. Ndugu yangu, istighfartana keensada. Hal qof oo Alle subxaanahu wa tacaala soo hanuuniyey waxa loo bardhigayo male, ma jira, ma jira. Shilinka aad bixisay xataa malaayiin moja kwa Muislamu. Kuna mtu amekulazimisha? Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Mwanjala.
Emmanuel. Kuna mtu amekulazimisha kuwa Muislamu?
Hapana.
Umependa mwenyewe, uko tayari?
Ndio.
Abu Jahl, angalia huko mtu anasilimu na ala khawate wanadi ilahi anaga soo qabtee hadduu muslimana hadduu soo hanuunay Ilaahay horta hanuuni amiin dhaha, hadduu hanuunin waayo in Ilaahay naarta ku fogey. Aya, chukua microphone una dhibay. Aya, atasema tu. Aya, onyesha moja kulia, shika na hii. Aya, onyesha one hivi. Ingekuwa unakuwa Mkristo ungeonyesha 3, ati Mungu ni tatu. Aya, sema ashhadu an la ilaha,
Ashhadu anna
an la ilaha,
ilaha, ashhadu an la ilaha illa Allah
sema ashhadu an la ilaha illa lahu Wa ashhadu
Wa ashhadu anna
anna Muhammadan Rasulullahi.
Muhammad Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Na nimekubali kwa moyo
Na nimekubali kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa vile vile ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa vile vile ni mtume wa Mwenyezi Mungu. E Mungu, nimeamini, niongoze katika Uislamu.
E Mungu, nimeamini, niongoze katika Islam.
Basi ushakuwa Muislamu. Takbir! Ungependa jina gani? Muhammad, Ibrahim, Salim, Hassan, Hussein.
Sasa
Nani? Jina gani? Hassan Wanjala. Takbir! Atakuwa anaitwa Hassan Wanjala. Waambie Wakristo bye bye. Wewe mkokoteni tulia. Waambie Wakristo bye bye. Sema bye bye.
bye bye.
Waambie Abu Jahal bye bye. Abu Jahal. Abu Jahal kwa Jahal kwa heri.
Abu Jaha kwa heri.
Ndio usikatege ndio maklini.